Beautiful Monday. Karibu sana our beautiful viewers hapa kwenye Binti Bora. Tunakutana kila Jumatatu saa 3 kamili usiku na marudio ni Jumatano saa 5 asubuhi pamoja na Jumapili saa 5 kamili asubuhi. Tunakutana hapa kupeana mada maujanja kukutoa binti kwenye ukawaida na kuwa binti bora. Langu jina ni Teresa Mvulumi, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu.
Naitwa Sizia Puya, ukipenda unaweza ukaniita dada yao. Nikukumbushe tu tunapatikana kwenye vingamuzi mbalimbali ikiwemo Star Times channel namba 446 kwa watumiaji wa dish, lakini wewe unaitumia antena ni channel namba 102 na unaitumia kisimbuzi cha Continental ni channel namba 10. Lakini pia tumependezeshwa na Daje Saloon.
Wewe, yes, kama unavyotuona tunaonekana kama midoli fulani hivi.
Vichocolate sio chocolate, pipi sio pipi, vanilla sio vanilla.
Na kama unavyotuona usema oh, labda makeup inapendeza watu weupe, lakini unatuona sisi we have our chocolate colors na bado tumepakwa makeup na Daje Saloon pale wapo Ngome Kongwe ghorofa namba 2 na we look stunning.
Tunapendeza na tunajiamini. Kama kawaida yetu, tuende kwenye kipengele chetu cha kwanza ambacho ni jamvini. Na jamvi bwana likitandikwa ujue mambo yameanza.
Hapo sasa lazima leo kwenye Jamvini bwana, tutaongelea athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa binti.
Kunakuwa kuna mada mezani. Hebu tuambie.
Pengine wewe binti, dada, kaka, mzazi, umesikia sana kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, lakini umesikia tu juu juu, hufahamu hasa mabadiliko ya tabia nchi ni nini na kama yanaweza kuwa na athari kwetu mabinti.
Unajua mtu mwingine anaunga tu mabadiliko ya tabia nchi, kwani nchi inabadilika rangi au inageuka juu chini au chini juu?
Haelewi.
Twende tukajifunze, na ndio maana tuko hapa kwa ajili yako wewe binti. Ungana nasi ukajifunze kwa mgeni wetu wa leo, ukasikie mabadiliko ya tabia nchi ni nini na yana athari gani hasa hasa kwa watoto wa kike. Karibu twende tukajifunze.
Mtazamaji wa TBC2, tupo katika sehemu yetu pendwa, nayo ni Jamvini, na mada tulionao mezani leo ni kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Pengine binti, mzazi ama mlezi unayenitazama muda huu umesikia mambo mengi sana kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, labda kwenye habari, kwenye ripoti mbalimbali, kwenye vitabu, lakini hujafahamu kwa undani hii kitu inamaanisha nini. Sasa leo kwenye Jamvini tutakwenda kuongea na mtaalamu hapa, atakwenda kutuelewesha maana ya tabia nchi ni nini na kama ina athari yoyote direct kwetu mabinti, tutakwenda kufahamu. Kama kawaida yetu, ni kazi yetu sisi kukufinyanga wewe binti kutoka kwenye ukawaida na kuwa binti bora, au sio? Karibu sana studio za TBC2 madam.
Asante sana.
Na mimi mtazamaji atakuwa na shauku ya kufahamu unaitwa nani, unafanya nini, mambo kama hayo.
Kabisa. Kwanza nashukuru kabisa kuwepo hapa na kuongea na binti na mzazi au mlezi. Kwa majina naitwa Sara Pima, ni mbobezi wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na jinsia, lakini pia nafanya uhifadhi na ulinzi wa mazingira. Natokea taasisi au NGO inaitwa Human Dignity and Environmental Care Foundation au UDEFO. Tupo hapa Dar es Salaam lakini tunafanya kazi Tanzania nzima. Asante.
Hongera sana kwa utambulisho huo, naamini mtazamaji atakuwa amekufahamu, lakini pengine kwa ufupi kabisa labda ungetuelezea kuhusu taasisi yako kwa ufupi.
Okay. Taasisi yetu hii ya UDEFO tunafanya kazi mbalimbali hasa katika ulinzi na uhifadhi wa mazingira. Napoongelea hivyo naongelea ulinzi kuanzia nchi kavu, majini. Tunatoa elimu ya mabadiliko ya tabia nchi, elimu ya uhifadhi wa mazingira, upandaji miti, utunzaji wa vyanzo vya maji. Lakini pia tupo katika kubobea katika kubadilisha sana sana takataka kuwa fursa. Kwa hiyo tunaangalia ni jinsi gani takataka zinakuwa fursa, lakini kwa kuwahusisha vijana ambao vijana tunamaanisha wanawake na wanaume, lakini na wanawake kwa asilimia kubwa kushiriki katika fursa ambazo zinapatikana katika mambo ya uhifadhi wa mazingira na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi.
Moja kwa moja tuelekee kwenye mada yetu sasa. Tukisema mabadiliko ya tabia nchi tunamaanisha nini au ina maana gani?
Asante. Mabadiliko ya tabia nchi ni mabadiliko yanayosababishwa na binadamu ambayo yanatokea katika mfumo wa hali ya hewa. Mabadiliko haya yanakuwa ni ya muda mrefu, yanaweza kawa ya miongo moja au miwili au milenia. Naposema hivyo, kuna Tafsiri mbalimbali ya jinsi ya kutafsiri nini maana ya mabadiliko ya tabia nchi. Wanazuoni, wanasayansi, pia wanadiplomasia mbalimbali wamefafanua kwa njia tofauti tofauti. Ila kwa uelewa ni mabadiliko ambayo yanasababishwa na shughuli za kibinadamu ambayo yanaathiri mfumo wa angahewa ambao lazima yawe yametokea katika muda mrefu kuanzia miaka 10, 20, 30, ndio tunasema hizi ni mabadiliko ya tabia nchi kabisa.
Tunaposema yanasababishwa na shughuli za kibinadamu ni kama zipi labda kwa mfano?
Asante. Shughuli za kibinadamu mbalimbali sana sana za kimaendeleo na za kiuchumi, mfano upanuzi wa viwanda. Viwanda vinatoa gesi ambazo hizi gesi zinaharibu tabaka lile linaitwa ozone na kusababisha athari. Tunapoendesha haya magari, magari yanatoa hewa, hii hewa ambayo ni ule moshi ni unasababisha madhara mbalimbali. Lakini sio hivyo tu, tunapolima kwa kutumia madawa makali, kemikali kali, tunaharibu na kusababisha athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia hizi takataka nilivyosema ni moja ya takataka zinapokaa kwa muda mrefu na kurundikana zinazalisha gesi ambayo inaitwa methane, ambayo ni moja kichocheo ambacho kinasababisha hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo binadamu kwa ujumla ndio msababishi haswa kwa asilimia zaidi ya 90 ya hii mabadiliko ya tabia nchi au hizi haya madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kilimo, uvuvi, maisha kila siku, maendeleo, uzalishaji wa magari, kutumia sana magari kushinda usafiri wa umma, pia zinaweza zikasababisha hizi.
Sawa kabisa. Tumeongelea binadamu na binadamu ni sisi, na sisi ndo ambao tunafanya hizo shughuli za kila siku, tunalima, tunaendesha magari, lakini pengine kuna mwingine anafanya hizo shughuli kila siku ila afahamu ni athari gani baada ya hiyo miaka 10 au 20 zinarudi kwetu. Labda ungetufahamisha ni athari gani ambazo baadaye tunakuja kuzipata kulingana na shughuli hizi ambazo binadamu tunafanya, na kama kuna zingine ambazo ziko specific hasa ambazo zinamgusa moja kwa moja binti, tungependa kuzijua pia.
Asante. Naposema mabadiliko ya tabia nchi, sisi wote ambao ni binadamu ni wahusika wakuu katika kutatua tatizo hili ambalo limeikumba dunia, lakini sisi kama Tanzania pia ni nchi mojawapo ambao tumeathirika sana na hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kiujumla nchi sisi tunao zile developed country zinazalisha sana hewa ukaa na ndio zinazochangia sana katika athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini sisi nchi zinazoendelea tunachangia kidogo, lakini madhara ambayo tunapata ni makubwa sana kushinda hizi nchi nyingine. Kwa mfano kama Afrika tunachangia kama 4%, lakini madhara yetu ni makubwa sana, na nchi ambazo zimeathirika sana na athari za mabadiliko ya tabia nchi zipo Afrika. Sasa madhara ambayo tunayoongelea na anaweza kumuathiri binadamu wa kawaida, alafu nitakuja sasa kwa binti moja kwa moja. Kwanza athari za mabadiliko ya tabia nchi zinaweza zikawa ukame, tunaweza tukakosa chakula, tunaweza ikawa mvua nyingi, mafuriko, maji kuongezeka kina cha maji, lakini pia inasababisha miundombinu kuharibika, lakini pia inasababisha magonjwa mbalimbali. Kuna kipindi hata hapa Tanzania tulipata zile nzige, lakini kuna magonjwa ambayo yanatokea lakini kutokana na joto kali au mvua nyingi pia zinasababisha. Kwa hiyo madhara ya tabia nchi yanatugusa sisi kama binadamu moja kwa moja. Ndio maana nasema swala la mabadiliko ya tabia nchi ni letu sote na sisi wote tunahusika na tunatakiwa tushiriki kikamilifu katika kuhimili na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, hasa kuhimili. Kwa hiyo binti moja kwa moja anaweza akaathirika na athari za mabadiliko ya tabia nchi kama kwa kukosa mlo kamili, lakini pia kuna masuala ya ukatili wakati mvua hamna, wakati kuna wanatafuta muda mrefu wanatembea kwenda kutafuta maji. Kuna masuala mbalimbali ya kiukatili binti anaweza kayapata kama kubakwa, kuliwa na wanyama, lakini pia sio hayo tu, anaweza kakosa nafasi ya kupata elimu kwa sababu atashughulika na masuala ya pale nyumbani. Kama tunavyojua jamii zetu, na mtoto wa kike ameonekana ndio anatakiwa ashughulike na kazi sana za nyumbani. Hivyo binti anaathirika sana kwenda kutafuta kuni, kutembea umbali wa muda mrefu, lakini kwenda kutafuta maji, lakini pia chakula kikiwa ni hafifu, labda kutokana na uzalishaji wa chakula kama tunavyojua unapungua kutokana na ardhi haizalishi vizuri, kunakuwa na ukame mwingi au mafuriko, inabidi binti ashughulike zaidi pale nyumbani kuhakikisha chakula kinapatikana.
Lakini sio hivyo tu, hata afya tunaona sasa hivi matatizo ya afya ni mengi kwa sababu tunashindwa kula mlo kamili au chakula kinachopatikana inabidi kiuzwe chote. Watu wanazalisha lakini hawali, wanauza. Kwa hiyo haya ni madhara ambayo binti anaweza kumkuta moja kwa moja na kusababisha hata maendeleo ya kiuchumi au kimaendeleo au kijamii, kinchi, tukaathirika moja kwa moja.
Kwa kusema hayo, unahisi kuna umuhimu wa binti kupewa elimu ya mabadiliko ya tabia nchi na unahisi itamsaidiaje yeye kama yeye?
Asante. Binti ni kweli kabisa, umuhimu ni mkubwa sana. Binti anatakiwa apewe elimu ya mabadiliko ya tabia nchi ili aweze kuhimili, yani kuweza kujua ni jinsi gani anaweza akaweza kucope na shida inapotokea, lakini pia anaweza akashiriki vipi. Maanake unapopewa elimu inamaanisha ushiriki, upaze sauti, usaidie mabinti wengine ili na wenyewe waweze kuelewa na kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo naona kuna umuhimu mkubwa wa binti kupata elimu na kushiriki kikamilifu katika masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu ni mwathirika mkubwa sana. Tunaongelea mambo ya hedhi. Hedhi salama haiwezekani kama hatuna maji. Kwa hiyo maji yamekuwa ni tatizo na mabinti wengi wamekuwa wanapata magonjwa mbalimbali, lakini pia kutokana na kukosa maji hedhi imekuwa tunapata huduma mbaya kipindi kile. Kwa hiyo nadhani na najua ni sahihi kushirikishwa kwa binti kwa sababu wanaweza wakaona tu ni masuala ya kawaida au hawaelewi hapo ndio yapo mabadiliko ya tabia nchi, lakini wakielewa wanajua kumbe hili swala tatizo lake chanzo chake kubwa ni hiki. Ni vizuri kushirikishwa, lakini wakashiriki pia katika ulinzi wa rasilimali ambazo zinaweza kama miti kupanda, kufanyaje ili kuhimili na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Safi kabisa. Tukija kwenye upande wa serikali, je, unahisi elimu wanayotoa au mafunzo wanayotoa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi yanajitosheleza?
Serikali imejitahidi kwa kiasi chake, na tunaposema serikali labda nadhani na sisi labda watu wa asasi mbalimbali, wananchi, tunachagiza katika juhudi za serikali ili kufikisha elimu ambapo inatakiwa. Kwa hiyo serikali kushirikiana na wadau na sisi wote ambapo tupo tunajitahidi sana. Ndio maana unasikia sasa hivi sehemu nyingi elimu ya mabadiliko ya tabia nchi tunaenda kuieleza mashuleni, makanisani, na wamekuwa wakishiriki. Lakini kwa upande wa serikali kama serikali imetoa miongozo, imetoa mikakati, imetoa sera, sheria za ulinzi wa mazingira na uhifadhi. Kwa hiyo serikali imejitahidi, lakini pia tumeona Rais akishiriki kikamilifu katika swala la ulinzi wa mazingira, akienda kwenye mikutano ya kimikakati mikubwa kuhakikisha mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea kudhibitika na tunaendelea kushiriki kama nchi katika mikakati mikubwa. Lakini pia tumeona Mheshimiwa Mpango amezindua upandaji miti. Hii yote ni katika swala zima la kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, na ameweza kuzindua kampeni mbalimbali, lakini tumeona wadau mbalimbali kama benki hizi mbalimbali, lakini microfinance mbalimbali zikishiriki, private sector wakishiriki kwa ukamilifu katika swala zima la mabadiliko ya tabia nchi. Na pia tunaona nguvu ya serikali ni kubwa na inahitajika tuendelee kuongeza zaidi, serikali ikae na wadau zaidi, tushirikiane zaidi ili kutimiza lengo ambalo linatakiwa na kufikisha elimu nzuri zaidi.
Sawa, kwa kusema hayo tunaipongeza serikali yetu kwa jitihada zote na juhudi zote zinazotumia taasisi za kiserikali na taasisi zisizo za kiserikali kwa juhudi zote mnazofanya ili kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini sisi kama mabinti na vijana, lakini hasa sisi kama mabinti tukiwa mstari wa mbele, je, unahisi ni nini tunaweza kufanya ili kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi?
Asante. Sisi wote kama mabinti vijana tuna kazi kubwa sana katika swala hili. Kama nilivyosema, binadamu ndio msababishi mkubwa wa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo anaweza kusababisha, ndio anaweza kutatua. Kwa hiyo ushiriki wetu ni muhimu. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kufanya. Kwanza kuhakikisha elimu inafika katika ngazi za tofauti tofauti. Unapopata jambo kama mimi umeniita hapa, natumaini mabinti wengi wanasikia, wazazi pia watasikia, jamii itasikia kwa ujumla, na tunaweza tukagusa maisha ya watu mbalimbali na wakajua ni jinsi gani au wakatafuta habari zaidi ili kuelewa nini hasa mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunatakiwa tushiriki katika kutoa elimu, lakini kuhakikisha jamii hasa za vijijini zinafika.
Elimu inafika na wanashiriki kikamilifu, kwa sababu tumeona vitu vingi labda katika vijiji vyetu, katika mitaa yetu tulikuwa tuna vyanzo vya maji, lakini sasa hivi vimekauka.
Mm.
Lakini mtu anaweza akachukulia tu kawaida vimekauka.
Mm.
Lakini kwa nini basi iye labda wanalima kando kando ya chanzo cha maji? Tunaona sasa hivi serikali inajitahidi au watu wa mito wanajitahidi kwenye vipindi mbalimbali kuonyesha na kusisitiza, lakini tunahitaji kuendelea kushiriki kikamilifu wote kama mabinti, vijana katika hili swala kwa kutoa elimu, kushiriki katika kampeni mbalimbali, kushiriki katika kujifunza, kushiriki katika kupaza sauti ili ziweze kufikika, kwa sababu kama tunavyoona Tanzania, tunaona nchi nyingine kuna mabinti watoto wanashiriki vizuri sana katika hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna sisi tunatamani tuwe na watu wengi zaidi ambao wataweza kupaza sauti. Tunaamini sauti ukisikika au ukionekana, kitu kinaendelea kuongezeka na kuleta ufahamu zaidi hata kwa jamii nzima.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mabinti wana nafasi kubwa, vijana tuna nafasi kubwa kuhakikisha hii sauti inaendelea kusikika, lakini tunashiriki kikamilifu katika kuhimili na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tuna ujuzi, tuna nguvu, tuna uwezo, tunafikiria zaidi.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tutumie uwezo wetu hasa katika swala hili.
Lakini kuna swala tuliongelea hapo mwanzo kwamba taka zinaweza kuwa sehemu ya kijana kupata uchumi au mtu yoyote. Kwa nchi za wenzetu zilizoendelea kuna mambo tunayaona, labda mtu akiokota makopo kiasi fulani, kuna sehemu ana dispose anapata hela. Lakini je, sisi kama Watanzania tunaweza kutumiaje taka kujipatia uchumi?
Asante. Baadhi ya watu mbalimbali au wadau mbalimbali wa mazingira au watu waliowekeza kwenye swala zima la taka wanaishi kutokana na hizi taka.
Mm.
Kweli taka ni fursa. Hata sisi katika taasisi au NGO yetu tunatumia takataka kutengeneza vitu mbalimbali.
Mhm.
Kwa hiyo kabisa tumeona kuna fursa kubwa katika takataka. Tunaweza tukatumia maboksi, tunatengeneza mkaa, kuna mkaa wa maboksi.
I see.
Kwa hiyo kina mama wanasaidika sana, hata pale unapoona umepata maboksi angalau unaweza ukasave hela fulani, lakini ukatengeneza mkaa wako au nini.
Mm. Mm.
Lakini pia tunatumia taka za nguo, tunakusanya nguo mbalimbali za mafundi zinazobaki, tunatengeneza mavazi mengine.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia tunatumia matakataka zile matenga ya nyanya, tunatengeneza shelf nzuri, mtoto anaweza kapanga vitabu.
Mm.
Kwa hiyo tunasisitiza sana katika kutumia tena, yani kuliuse, kulijuice na kurecycle, ili tuweze kufanya ili taka ikawa sio tena athari, kwa sababu takataka ni athari kubwa ambayo inapelekea, kama tunavyoona plastiki imetuathiri sana na sisi wa Tanzania.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Lakini kuna mikakati mingi, hata hiyo uliyosema ya token imeshajaribishwa hapa Tanzania na zitaendelea kujaribishwa kwa kampuni nyingi.
Oh. Mhm.
Kwa hiyo tuna imani kabisa tunapoenda ni pazuri, lakini tuna imani kabisa kila mtu akishiriki kikamilifu katika kupunguza, tunaamini kabisa kupunguza, reduce ile taka au plastiki unaotumia au chakula, yani kula chakula kinachokutosha, pakua chakula kinachokutosha, kuwa na tabia ile ya kusema, kuna tabia ndogo ndogo ambazo zinasababisha hali nzuri au mazingira bora.
Mm. Mm. Mm.
Usitupe taka ovyo ambazo labda unatupa tu plastiki hapo, baadaye mvua ikinyesha inaenda kwenye vyanzo vya maji, inaenda kuharibu samaki, inaenda kuharibu ardhi, inachukua muda mrefu kumeng'enyeka.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo yani kuna tabia ambazo kila mtu akizifanya tunaamini kabisa tutafika vizuri.
Mm.
Lakini kutumia tena kitu, kama unaweza usinunue mfuko basi wa plastiki, kuwa na kapu lako, kuwa na mfuko wako mzuri wa kitambaa, wa gunia ambao unaweza ukaenda, kwanza utapunguza gharama, lakini pia utakuwa umelinda mazingira. Kila mtu ana wajibu wa kulinda mazingira. Kwa hiyo wewe binti, hata wewe una wajibu wa kulinda mazingira. Kwa hiyo fanya kazi katika kutumia tena, kupunguza na kurejelesha.
Mm. Naam, naamini wote tumesikia, wote tumechoshwa na joto, wote kuna muda tunachoshwa na mvua kubwa ambazo zinadondoka, zinakwamisha sisi kufanya shughuli zetu mbalimbali. Kwa hiyo naamini hivyo ulivyosikia hapo utaenda kuvifanyia kazi ili tupunguze athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini swali la mwisho kabisa, unahisi teknolojia jinsi inavyoendelea inasaidia chochote katika kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi?
Teknolojia ina pande zote mbili.
Mhm.
Inaweza ikasaidia, inaweza ikaleta matatizo.
Mm.
Lakini tunaamini kabisa teknolojia kwa upande mkubwa zaidi inasaidia kutokana labda yanakuja magari ambayo yatumii petro ambayo ndio inasababisha sana. Kwa hiyo tunapunguza zile fossil fuel, lakini pia teknolojia labda tunaweza tukapata taarifa za hali ya hewa haraka kijijini kwa simu, lakini pia zile back message. Kwa hiyo teknolojia inasaidia sana katika kupunguza au hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na bado teknolojia yetu sisi kama Tanzania ni ndogo. Hata ili swala tunavyosema la recycle kutokana na teknolojia bado tupo nyuma. Lakini tukiwa na teknolojia sahihi nzuri na uwekezaji katika teknolojia, naamini kabisa tutafika mbali zaidi na tutaweza kufanikisha mambo mengi.
Sawa kabisa. Je, kama ulikuwa una ushauri kwa binti, unaweza ukampa binti ushauri kuhusiana na swala tuliongelea leo la kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, pengine na ushauri kama dada katika maisha, una lolote la kumalizia la kumshauri binti?
Asante.
Uwanjani wako.
Asante. Nawaambia mabinti wote, nawaambia karibuni katika harakati hizi za kushiriki katika kuondoa hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi. Tunaweza tukaongeza sauti pamoja, tunaweza tukawafundisha, karibuni zaidi na zaidi. Lakini pia kila unachofanya hakikisha unaangalia hapa naongeza au siongezi, yani hakikisha kila tendo lako unalofanya unaliangalia kwa makini. Unaweza ukaona tu ni kawaida, kila siku unatupa chupa, kila siku unakula chakula unaacha kwenye dustbin, kila siku hautenganishi taka, kila siku unafanya mambo madogo madogo, uzimi taa, unatumia maji vibaya. Kuna watu wanakosa maji kabisa, unaoga saa nzima hivyo. Kwa hiyo hakikisha unashiriki vizuri na matendo yako ya kila siku kama binti yanachangia au yanasaidia kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu sisi ndio wahusika wakuu na sisi ndio tunatakiwa tufanye kila kitu.
Tungeomba utupe mitandao yako ya kijamii pamoja na namba ya simu. Inawezekana kuna binti amesikia anataka kujua zaidi au anataka kufahamu zaidi kuhusu taasisi yenu au ana maswali chochote kile.
Sawa. Tunapatikana kwenye Instagram, Twitter, LinkedIn, Facebook kwa jina la Hudefo, HUDEFO au Human Dignity. Ukiingia kwenye website yetu pia ni Hudefo. Kwa hiyo unaweza ukatupata, na namba ya simu ni 0759767602. Karibuni sana, tunawakaribisha Hudefo, karibuni tuendelee kufanya kazi pamoja kulinda nchi yetu, lakini pia kushiriki kamilifu katika kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Tumetoka Jamvini, naamini binti, mama, mzazi, mlezi umeweza kufahamu sasa nini maana ya mabadiliko ya tabia nchi au nini maana ya tabia nchi, na umeweza kufahamu in details ni nini, na tumemsikia ametueleza. Hasa sisi kwetu mabinti tumeona jinsi gani tusipopunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi ni namna gani tunaweza kuathirika. Amesema hatuwezi kuongelea mambo ya hedhi salama kama hatujapunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanasababishwa na sisi binadamu wenyewe.
Na mimi niseme tu, ukizungumzia mabadiliko ya tabia nchi, mwingine anaweza kaona kama haimuhusu, atasema labda yale magari yenye kutoa moshi mchafu ndio yanasababisha watu kukata miti.
Yes.
Sasa mimi hata sijai kukata mti, lakini wanaokata miti ni wengine.
Sija kukata miti.
Lakini wewe kama mwanajamii una jukumu binti la kuhakikisha watu wanavyojihusisha na kupanda miti na unakuwa sehemu ya kupanda miti. Watu wakaenda kusafisha si bichi na uwe sehemu ya kusafisha zile bichi.
Na wewe unakwenda.
Kwa sababu gani? Mabadiliko ya tabia nchi, athari kwa mabinti zinakwenda moja kwa moja, kwa sababu unajua, kwa mfano ikitokea ukame, maji yakiwa hayapatikani kirahisi, unajua wanaoenda kuchota maji ni watoto wa kike.
Ni watoto wa kike wanaenda umbali mrefu.
Hivyo wewe mara mwisho kujitusha ndoo ya maji lini?
Sio mwongo.
Sasa hiyo shingo hiyo chukulia kilomita kadhaa 5, 7, 10, unaweza ukaomba po. Mimi kupitia hayo maisha kwamba mnaenda kuchota maji mbali. Yaani jisikie hivyo hivyo.
Mbali. Hapo sasa mtu anachelewa shule, anakosa masomo.
Umeona eh?
Lingine kwamba kuna ukatili wa kijinsia unaendelea njiani kwenda kufuata maji mbali.
Tena kwa Ndio.
Lakini fikiria tukatunza mazingira yetu, tukatunza vyanzo vyetu vya maji, tukapunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi, itatusaidia kupata mvua ambazo zitaleta maji, zitasaidia kupunguza ili joto kali ambalo tunaliona. Na kuna vitu vingine pia ameongelea hapa ambavyo labda kwa kawaida tunaviona ni vitu vya kawaida, lakini sio.
Mfano kama amesema mtu unaenda kwenye sherehe au nyumbani unapokuwa chakula kingi ambacho unajua kabisa hiki chakula siwezi kumaliza, lakini unachukua kingi kingine unatupa, ambayo inakuwa ni taka.
Kwa kuna mtu unamwambia hapa. Lakini pia unajua kuna ile hali kwa mfano ya matumizi ya maji.
Inakuwa taka. Yes.
Mtu ananawa, unapiga mswaki, afu sinki inaendelea kudondosha maji, hufungi bomba.
Jamani, jamani.
Yaani unaacha na haujali kwa sababu tu wewe unaona maji unayo, unalipa ndio sio bei kubwa, lakini kumbuka kwamba kuna watu wana shida na yale maji. Na jukumu la kutunza vyanzo vya maji ni la kwetu sisi wote, sio la mtu mmoja. Yaani kila mtu inamuhusu. Kwa mfano ukiwa unapiga mswaki huko kwenye sinki, funga bomba. Mimi nikifunga, Teresa akifunga, rafiki yake Teresa akifunga, rafiki yangu mimi akifunga, tunaunganisha, inakuwa cheni ni kubwa. Kila mtu anatunza yale maji.
Yes.
Matokeo yake tunapunguza athari kubwa katika jamii inayotuzunguka.
Hata taa, hamna haja ya kuwasha taa kama uitumii. Basi tumesikia mambo mengi kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, naamini umejifunza vingi na utafuata yale yote ya muhimu ili kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Sasa tuelekee kwenye Tujuzane, tusikie vijana wana nini la kusema kuhusu mada yetu iliyopo mezani.
Kwa majina naitwa Method Fidelis Dalo, ni mwanachuo kutoka Taasisi ya Ustawi wa Jamii. Nachukua taaluma ya mahusiano kazini pamoja na management ya umma. Nipo hapa kuzungumza namna gani mabadiliko ya tabia nchi yanakwenda kuathiri maendeleo ya binti. Kwa namna moja au nyingine ni kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanakuja na athari mbalimbali ikiwemo ukame, kukauka kwa vyanzo vya maji, lakini pia mgao katika usambazaji wa umeme. Kwa hiyo athari hizi zote za mabadiliko ya tabia nchi zinakwenda kumgusa moja kwa moja mtoto wa kike au wanawake. Kwa nini? Kwa sababu wanawake ndio watu ambao wahusika wakuu katika majukumu mazima ya kijamii. Kwa mfano, wanawake wengi ndio ambao wanahusika hasa maeneo ya vijijini katika kufuata maji umbali mrefu labda au katika kuhudumia familia.
Mabadiliko ya tabia ya nchi yana athari kwa wanawake kwa sababu wanawake ndio mara zote sana wamekuwa walezi wa familia na ndio ambao wanafanya shughuli za kimazingira kwa kila siku. Kwa hiyo athari zina athiri wao kwa ukubwa kwa sababu katika familia, mfano umeme unavyosumbua, wanakuwa wanaathirika wao moja kwa moja tofauti na watoto wa kiume ama wavulana, kwa sababu mara zote kwenye jamii yetu ya Kitanzania kwamba sisi watoto wa kike ndo mara zote sana tunakuwa tukilea familia na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo inatuathiri sana ukosefu wa maji. Hauwezi ukaona eti mtoto wa kiume anaenda kuchota maji, hapana, anachota maji kwa kusaidia, lakini kidesturi au taratibu ni mtoto wa kike. Kwa hiyo ile inatuathiri kama kutembea umbali mrefu kutafuta maji, kwa afya zetu pia inatuathiri. Lakini pia hata jangwa kutembea umbali mrefu kutafuta labda chakula nini, wanawake hawawezi kuhimili ile mikiki mikiki ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, so inakuwa inawaathiri. Lakini pia hata kwa elimu pia tunakuwa tunakosa elimu kwa sababu muda mwingi sana tunatumia muda kuenda kutembea kutafuta maji ama kutafuta chakula ama kupeleka mifugo malishoni, so inatuathiri hata ule muda wa kusoma tunakuwa tunafanya nini, tunakosa. Kwa hiyo wanawake ndio wamekuwa wakiathirika sana tofauti na wavulana. Wao wanapata elimu, lakini tukirudi kwenye mila na desturi za Kitanzania kwamba mwanamke yeye ndo mara zote amekuwa mlezi wa jamii pamoja na familia kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Mikdad Uhuru, ni mwanafunzi kutoka Taasisi ya Ustawi wa Jamii, nikisomea masomo yangu ya shahada ya kwanza ya ustawi wa jamii. Niko hapa kuzungumza ni kwa namna gani ambavyo mabadiliko ya tabia ya nchi yanaleta athari hasa kwa mabinti. Tunafahamu kuwa mabadiliko ya tabia ya nchi ndiyo ambayo yanapelekea ukame, ukame ambao unapelekea kukosekana kwa maji. Sasa maji yanapokosekana, tunafahamu wote tunaathirika, lakini wanaoathirika zaidi ni mabinti pamoja na mama zetu ambao ndio wanakwenda umbali mrefu kwenda kutafuta maji. Kwenda huku umbali mrefu kwenda kutafuta maji ndiko ambako kunawafanya mabinti kupitia changamoto mbalimbali. Mathalan, leo tumekuwa na kesi nyingi sana za mabinti ambao wameshindwa kwenda sambamba na mifumo ya shule ama kuhudhuria shuleni ama mahudhurio yao kuwa ni dhaifu kutokana na kutumia muda mwingi zaidi kwenda kutafuta maji. Lakini si hivyo tu, kutokana na kwenda kutafuta maji umbali mrefu wanakutana na changamoto mbalimbali, kwa sababu kubeba maji mita zaidi ya 500 au zaidi ya hapo inawafanya wanakutana na changamoto mbalimbali au vishawishi mbalimbali. Mtu mwingine atakutana na mtu wa bodaboda, ataambia ngoja nikusaidie kubeba maji, atamsaidia leo na kesho kwa nia njema, lakini kesho na kesho kutwa huenda binti huyo huyo ndo akafanyiwa ubakaji, akafanyiwa ulawiti na mambo kama hayo. Kwa hiyo nini rai yangu kwa Watanzania wenzangu? Tuendelee kutunza miti. Tunafahamu ipo kampeni chini ya ofisi ya makamu wa rais Muungano na Mazingira, ambao kila siku wamekuwa wakichechemua kuhusiana na swala zima la kupanda miti. Basi tupande miti ili kutunza mazingira yetu, mazingira nayo yatutunze, ili tumfanye binti kuendelea kuwa salama, aweze kusoma, lakini vile vile aepukane na ukatili ambao unaweza ukajitokeza kama athari ya kutafuta maji kwa umbali mrefu.
Tumewasikia wanafunzi kutoka chuo cha ustawi wa jamii. Jamani, wamezungumza mambo mengi na muhimu zaidi wamesisitiza sisi kama vijana, sisi kama mabinti tunatakiwa tuwe sehemu ya kuhakikisha tunatunza visababishi vyote ambavyo vinasababisha uharibifu wa mazingira. Mimi napenda siku hizi ukifuatilia vijana wengi ambao wako vyuoni, initiative ni nyingi sana za haya mambo ya mazingira. Wapo kina Laurel Kivuyo, yes, activist wako wengi na wale wanachagiza ili kufanya vitu viweze kufanyika kwenye jamii.
Yes, ndo climate change activists.
Lakini tusiwaachie mzigo, tunamwachia huyo Miss Green, anajiita Miss Green, the Green Queen.
Ni fulani, the Green Queen. Sio tunamwachia mwenyewe, hata wewe hata mimi ni jukumu langu. Tunaposikia kama ulivyosema mwanzo bichi zinasafishwa, tunaposikia tunapanda miti, hebu tujitokeze tuende kwenye hizi shughuli, kwa sababu tunayedhurika ni sisi.
Tujitokeze.
Tunaona sasa hivi joto ni kali, lakini yote hayo ni kwa sababu ya mabadiliko ya yani athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini mimi na wewe tukanyanyuka, chupa ukairecycle, ukanywa maji ukaitumia mara moja mara mbili, kesho ukaweka tena maji mengine bila kuitupa ukaidispose vibaya, mimi na wewe ndo tutakaofaidika.
Na sio hivyo tu, athari za mabadiliko ya tabia nchi haziishii kwenye kizazi chetu, zinaenda mpaka kwenye kizazi kinachokuja. Hebu fikiria watoto wa watoto wako, watoto wako wa watoto wako. Sio kitu rahisi, kwa sababu wakikuta miti hakuna, yani itakuwa dunia aina gani?
Yes, wataikuta nchi au dunia ya aina gani?
Yani ile ule ukijani hivyo, ukienda sehemu ukijani si unasikia akili ina relax.
Yaani kuna raha fulani unaisikia kabisa.
Yani kuna kautulivu kana kuwepo. Kwa hiyo kila mmoja wetu ana jukumu la kuhakikisha kutunza vyanzo vya maji, uharibifu wa mazingira. Hata kama ukimwona mtu anafanya kitu ametupa chupa, msimamishe, muite, mwambie. Unaona kabisa huyu kuna namna, kuna kitu anafanya bana, anakata mti afu ashiriki kwenye kupanda. Toa elimu, yani sio mpaka wale wanaohusika ndo waje wafanye hiyo jukumu. Au kila mtu serikali, unajua tuna tabia kusema serikali, jamani serikali ni mimi na wewe.
Serikali ni mimi na wewe kabisa.
Sio lidude kwamba limekaa pale kama lijinamizi, ni mimi na wewe. Tuna jukumu la kuhakikisha mazingira yanatunzwa, sisi sote tuwe sehemu ya kuhakikisha haya mabadiliko tunapunguza zile athari ili athari zisiwe kubwa kwenye jamii. Karibu kwenye Ua Linalochanua, na leo Ua Linalochanua limechanua pande za Dodoma, takriban kilomita 450 kutokea Dar es Salaam. Timu ya Binti Bora imeweka kambi hapa Dodoma kupata wasaa wa kuongea na mabinti. Leo niko na binti hapa ndani atajitambulisha. Ua Linalochanua ndo sehemu ambayo unakutana na mabinti wanaofanya mambo makubwa kwenye jamii. Niko na mgeni na utaenda kusikia vitu vingi kutoka kwake mpaka mwisho. Utakuwa umepata mambo mengi ambayo wewe binti yatakutoa hapo ulipokaa na kukufanya uinuke. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu ujitambulishe hapa kwenye Ua bwana. Mtu anapata wasaa wa kujidadavua na kuelezea mambo makubwa anayofanya kwenye jamii. Tuambie wewe unaitwa nani na unafanya kitu gani?
Mimi kwa majina naitwa Asla Tunguku, ni mwanzilishi wa Mama Health. Mama Health nasema ni taasisi ya kijamii ambayo inahusika katika kupambana na vifo vya mama na mtoto, mtoto kuanzia chini ya miaka 5. Mama Health tunatoa taarifa muhimu zote zinazohitajika wakati wa ujauzito ili mama ajue kwamba inatakiwa ashiriki chanjo, inatakiwa apate elimu gani kuhusiana na mlo kamili, nutrition, lakini pia tunampa taarifa zote kwa ajili ya kujiandaa kisaikolojia, lakini kutengeneza bond ya mama na mtoto akiwa kuanzia akiwa tumboni. Tunatumia teknolojia ya simu ambayo tunatumia SMS fupi kwa ajili ya kuwatumia wakina mama na kuwapa ukumbusho kwa ajili ya kuenda kliniki na wenye kufuatilia chanjo wakati wa ujauzito. Lakini kitu kingine tunawasaidia akina mama ambao wanajifungua kuwapatia vile vifaa muhimu vinavyohitajika wakati wa kujifungua. Hapa tunamwandaa mama kuanzia akiwa mjamzito mpaka atakapoenda kujifungua. Naona sasa kwamba tunamwandaa mama kuanzia pre-pregnancy, during pregnancy and postpartum, kwamba anapomlea mtoto wake anatakiwa ale nini, lakini pia mtoto anatakiwa afanyiwe kitu gani kwa kutumia njia za simu. Lakini kitu kingine tunamwandaa mama kisaikolojia kwamba mama wakati anajifungua anatakiwa awe na vifaa. Vifaa hospitali vipo au wakati anapojifungua vipo, lakini kwa ajili ya usalama na maambukizi kuto kuenea, tunashauri mama awe na vifaa vyake ambao tunaweza tukampatia tukamwelekeza wapi anaweza akavipata. Kitu kingine tunawasaidia wale wakunga wa jadi, tunawapa elimu kwa sababu wengi akina mama wanaojifungua vijijini hawana ule uelewa kwamba inatakiwa aende hospitali. Tunamfundisha mama kwamba aende hospitali kujifungua Lakini pia tunamuelekeza na huyu mkunga wa jadi ambao yupo katika yale maeneo anayo yaishi. Kwa hao wakunga wa jadi pia tunawaunganisha na hospitali ambazo zipo katika zile kata husika au eneo husika, ile zahanati tunakutanisha wale wakunga wa jadi katika balozi kwa maeneo ya mjini, lakini vijijini tunaita vitongoji. Kwa kila kitongoji anakuwa na mkunga mmoja ambao tunamuunganisha na hospitali. Kwa sababu wale ndo watu wa kwanza kukutana na huyu mjamzito. Yeye ndo mtu wa kwanza kujua kwamba mjamzito ana tatizo gani. Kwa hiyo tuna train hao wakunga na wenyewe tunatumia simu, lakini pia tunatumia kwa kuwafuata maeneo wanayoyaishi.
Wow, hongera.
Asante.
Hongera, unafanya kazi kubwa kwenye jamii. Unajua ukimgusa mama wanasema umegusa jamii moja kwa moja, kwa sababu pale ndo maisha yanakuanzia ya binadamu.
Ni sahihi. Ndio.
Ilikuwaje mpaka ukaanzisha Mama Health na sio kitu kingine? Kwa kifupi kidogo tupe historia fupi ya Mama Health.
Sasa hapo mimi nina sababu mbili. Sababu ya kwanza, mamangu mimi ni mkunga wa jadi. Lakini mama kuna kipindi alikuwa analalamika hataki hata akiitwa usiku, unakuta anakataa. Kwa sababu mimi nimezaliwa kijijini Lushoto, Tanga. Kwa hiyo unakuta akiitwa saa nyingine anasema sasa mimi nitaendaje? Kwa sababu kule vitu walikuwa wanatumia mifuko ya plastiki, wanatumia vitambaa ndo wanatumia kama gloves. Sasa kule kulalamika kwa mama kanipa alert kwamba kwa nini analalamika? Kama mama anafanya hivi basi kuna wengine zaidi ya mama ambao wanapitia changamoto hii, hasa maeneo ya kijijini kama kijiji ambacho naishi. Ndio kuanzia hapo sasa nikawa na mama analalamika lakini mimi bado nasoma.
Wewe unachukua kama wazo yani.
Nachukua tu kama wazo lakini sijalifanyia kazi kwa wakati huo. Wakati nipo chuo nilikuwa nasoma NIT. Nilifika mwaka wa pili mambo yakawa magumu kidogo, kwa hiyo nikashindwa kuendelea na chuo. Baada ya hapo kurudi nyumbani sasa nikaanza kufanya shughuli za ujasiriamali. Nikaanza kujiunga nikisikia kuna kozi fulani ya ujasiriamali naenda. Kwa kipindi kile nilikuwa sina hata hela. Kwa hiyo nikisikia kuna kozi nyingine zinatolewa hadi bure, nashangaa kuna mfadhili. Kwa hiyo nikawa najiunga kwenye zile kozi naenda, lakini sasa ndo kichwa kinaanza kufunguka. Sasa nataka kuwa mjasiriamali, lakini hiyo mjasiriamali wa aina gani? Nitengeneze, nimejifunza vitu vingi vya kutengeneza, ikiwepo viatu vya sendo, hizi za Kimasai, nijifunza kutengeneza sabuni, viungo, pilipili. Lakini mwisho wa siku sasa bado sijafika ile sehemu ambayo naitaka.
Unaitaka.
Nafanya vile vitu lakini passion haijatoka moyoni. Nafanya ili maisha yaende. Nimeacha chuo, nitafanyaje ili kuendelea kwa sababu mimi ndo wa kwanza kwenye familia. Wadogo zangu wataishije? Kwa hiyo nikawa napambana hivyo hivyo kufanya zile, lakini mwisho wa siku sasa nikaunganisha ile wazo la mama kwamba mama alikuwa anahangaika. Kwa hiyo nikaanza sasa kuuliza watu, hivi kujifungua inakuwaje? Wa hospitali nakwambia wa mjini, kwambia tunapata tu vifaa hospitali tukifika tukienda hivyo tunavipata. Lakini wa vijijini ndo hao unakuta mtu anajifungua analekewa likanga. Kwa mwisho wa siku nikaanza kuangalia baada ya kutumia pamba wanatumia makanga. Gloves na vimfuko sijui vimekotwa wapi. Wakati mama anajifungua anachukua hata kisu cha jikoni, wanapita nacho wanakata kwenye kitovu cha mtoto.
Wanapita nacho tu.
Kwa hiyo maambukizi yakawa mengi.
Mengi.
Kwa hiyo sasa ikanipa tena shauku ya kujua kwamba naanza kuuliza sasa tofauti na mamangu mkunga na wenzake ambao wanajuana kwenye vijiji. Kwa hiyo muuliza mama na yule mwingine akimuuliza, tunatumia hivi. Mwingine akwambia labda mimi wakati mtu anajifungua alipata complication hizi. Kwa hiyo sasa ndo nikaanza sasa kujua zile complication ambazo wajawazito wanazipata. Lakini pia sio muda ule tu kwamba akiwa mjamzito, lakini hata kabla. Kwa hiyo nikaanza sasa kujifunza kwamba nikaanza sasa kutafuta data, kusearch kwenye mitandao, lakini kwenda moja kwa moja kwenye vituo vya afya kuuliza. Kwa hiyo sana sana nikawa nimejikita vijijini kwa sababu ndo ninapoishi na kuna matatizo makubwa.
Kuna matatizo makubwa.
Kwa sababu unakuta ni zaidi ya kilomita 20 kijijini mpaka kwenda hospitali. Kwa hiyo ndio maana wengi anajifungua nyumbani, anajifungua njiani. Ikitokea sasa kuna complication labda matatizo, damu nyingi imevuja au kumekuwa na shida yoyote, wakifika hospitali ndo wanasema huyu alijifungua njiani, kumbe alijifungua nyumbani. Lakini sasa nikajua kwamba hawa wakunga kwanza wenyewe uelewa ni mdogo, lakini pia huyu mama anayebeba ujauzito, lakini na familia yake inayomzunguka inakuwa na changamoto kwamba hajui kweli wewe ni mjamzito.
Ni mdogo.
Kwa mfano kijiji hicho tunachotoka kuna dada ambaye ni dada X, siwezi kumtaja jina, dada X.
Okay, usimtaje jina, ndio.
Yule alikuwa ni mjamzito lakini unakuta anafanya zile kazi zote, lakini ana complication ambayo yeye mwenyewe hazijui. Hata kliniki unakuta haendi, hajai kwenda. Ashafikisha miezi 9 ndio ile kuita sawa wakunga jadi, anamuita mtu fulani, njoo unisaidie. Sasa yule naye hana uelewa, anakuja tu amevaa kanga zake. Kwa mwisho wa siku kuna maambukizi kwa mama, kuna maambukizi kwa mtoto anayezaliwa, kuna maambukizi kwa mkunga. Sasa pale nilikuwa tunafuatilia sasa kujua kwamba kwa nini nakuwa hivi, kwa nini nakuwa hivi. Ndio nikaja sana na suluhisho kwamba lazima hawa mama kwanza wapate elimu, na sio mama tu, hadi baba kwenye ile familia anatakiwa apate elimu. Lakini hapa elimu tunakia kwenye ulaji, kwenye complications ambazo mtu anazipata wakati wa ujauzito, kwenye Kujiandaa kwa kujifungua, umuhimu wa yeye kwenda kliniki na chanjo, na huyu mkunga kwamba tunampa tahadhari kwamba hawezi kumsaidia mama kujifungua nyumbani kwa sababu kuna complications zitatokea yeye mwenyewe haziwezi.
Okay.
Kwa hiyo ndo tunawapa ile na tunawapa vile vifaa. Lakini sasa vile vifaa tulikuwa tunagawa ila kwa ajili ya sisi sasa kufanya kama biashara. Hizi taarifa zote tunawapa mama bure, tunawapa, lakini sasa kwenye biashara sisi tunafanya kama kuuza vile vifaa kwa bei ambayo ni ndogo ambayo hata mama kijijini anaweza akaipata.
Bure. Okay.
Hasa kwenye kuuza hivi vifaa tunatumia wale wale wakunga wa jadi kama mawakala wa kuuza vile vifaa, na wenyewe tunawawezesha kiuchumi kwa kuwapa commission.
Okay.
Kwamba nakupa vifaa hivi hapa, mimi nitakuuzia kwa 15,000, wewe unaweza ukaenda labda kuuza kwa 17,000, elfu kumi na ngapi, mwisho wa siku tunagawiana commission ya faida na yule mkunga.
Hongera sana Aslatu.
Asante.
Mina kwa uzoefu wangu nilokuwa nao, unapofanya jambo kubwa kama hilo linalogusa jamii moja kwa moja, huko sikukutana na changamoto mbili tatu.
Ndio.
Umekutana na changamoto gani kwa uchache?
Sahihi. Changamoto ya kwanza ni kwamba mimi mwenyewe sio daktari wala sio nesi. Mimi nisomea masuala ya IT, NIT.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwenye system, kwenye website ndo naweza kunanili, lakini afya ni kitu ambacho ni sensitive sana. Kwa hiyo changamoto ninayoipata kwa sisi wajasiriamali wadogo, ukisema mchukue daktari yule ambaye ni specialist kwa watoto, anaweza akahitaji kitu kumpa. Sasa wewe mwenyewe mjasiriamali unakuwa bado unahangaika na watu wa vijijini. Tunajua maisha ya watu wa vijijini. Kwa hiyo hata unachokipata kinakuwa ni kidogo, so pia unamsaidia yule mama katika mazingira ambayo ni. Kwa hiyo kuwapata hawa watu. Lakini kitu kingine ni kupata zile automated SMS, zile USSD code zile za moja kwa moja. Kwamba nikimtumia kwa sababu kama sasa hivi natumia message namba za kawaida. Ukimtumia mtu mwingine hasomi. Kwa hiyo changamoto ni kwamba hatupati ile kama huyu tapeli huyu au huyu ananiambia nifanye hivi, watu wana mila zao.
Naona kama huyu tapeli na vitu kama hivyo.
Kwa mfano naambia mama usitumie dawa zao zile za vijijini, lakini mtu ashazaa na lijungu likubwa anabandika manini. Kwa unapomwambia kwamba nenda kafuate chanjo, anakuta wengine wanatuita hadi Freemason. Freemason hawa wanatuambia labda kuhusu uzazi wa mpango, zile taarifa mtoto labda afikishe miaka 3 ndio ujifungue tena. Kwa hiyo na hawa Freemason wanataka labda au ndo wao wanatokea sijui wapi hao, wanalipwa, lakini kumbe unamfanyia mama kwa ajili ya afya yake na mtoto. Kwa changamoto ni hiyo.
Ndio.
Changamoto nyingine ni kwamba sio mama wote wana simu, hasa maeneo ya vijijini ambao tunawafikia, wala sio wakunga. Kwa na vijijini tena shida nyingine ni hii ya umeme. Unakuta labda kwenye familia kuna simu moja. Ile simu inayotumika unakuta inakaa kwenye chaji mpaka siku 3. Unakuta mama umempa taarifa leo kwamba inatakiwa labda leo ni Jumatano, Ijumaa inatakiwa aende kwenye chanjo. Unakuta ile message inakuja kuiona tena Jumamosi. Kwa hiyo mwingine anasema si ishapita. Kwa hiyo inakuwa hivyo.
Kwa siendi mimi.
Lakini kitu kingine unamkumbushia mama, kwa sababu tunachukua mpaka taarifa za yule mama ili kumkumbushia pia kwamba unajifungua labda muda fulani, umpe ile tarehe ile ya kujifungua. Sasa unakuta mama hajafika, haijamfikia, lakini sisi tunajua kwamba tushamfikishia ile nani.
Imemfikia.
Kwa hiyo changamoto ni hizo kwamba unakuta simu hamna. Saa nyingine umeme, simu ipo lakini umeme haina chaji.
Haina chaji.
Kwa hiyo unakuta ile taarifa haimfikii mhusika kwa wakati sahihi.
Okay.
Yeah.
Unajivunia nini kwenye hiki unachokifanya tokea umeanza mpaka hapa ulipofika? Una kipi cha kujivunia?
Na mengi ya kujivunia sana.
Tupe machache, tupe machache Aslatu.
Ya, kitu cha kwanza ni kwamba nimeweza kubadilisha ile jamii hasa ninakotoka wale wakunga. Kwanza nimetoa kwenye ile hali ya ujadi zaidi kuwaweka kwenye hali ambayo ni ya usasa ambayo inaweza kumkinga yeye na mama na mtoto. Lakini kitu kingine ambacho najivunia ni kwamba tumeweza kuwafikia zaidi ya kina mama 3,000 kwa kuwakumbushia kwenda chanjo, kuwapa taarifa zote muhimu za ujauzito, na tumeweza kusambaza vifaa zaidi ya 4,500 zile package na kuempower wakunga 25 ambao hasa ndo tunajua kabisa vifaa tukishavipaka tunawapa. Na kitu kingine ni kusaidia wanawake ambacho najivunia, kwa sababu vile vifaa tunavitengeneza, tuna baadhi tunavitengeneza sisi, wanaovipaki kwenye ile mifuko ni wanawake, wanaovisambaza pia ni wanawake, lakini pia kwenye timu wanawake ni wengi zaidi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunamkwamua mwanamke kiuchumi, lakini tunamkinga na matatizo ambayo yanatokana wakati wa kujifungua, wakati wa ujauzito. Tumefikia jamii kihivyo.
Okay, Binti Bora ni kipindi ambacho mabinti ndo nyumbani kwao.
Asante.
Si tunakiita kijiwe cha mabinti.
Ndio. Ndio.
Kuna binti saizi amekaa ametulia, anakiangalia Binti Bora na anakusikiliza wewe Aslatu. Ushauri wako unamshauri nini binti hasa yule ambaye amekata tamaa? Wewe uliacha shule njiani lakini haukukata tamaa ukapata kitu cha kufanya. Mwambie kitu binti, mshauri kwamba amekata tamaa, hajui anafanya nini, wewe una kipi cha kumwambia?
Cha kumwambia binti ni kwamba kwanza sisi mabinti ni wapambanaji, tusiwe na ile hali kwamba Mimi ni binti, labda nilale nimtegemee mtu fulani. Hapana. Inatakiwa kwanza wewe mwenyewe una ari ya kusimama. Kwa mfano mimi nimeacha chuo, lakini sikuwaza kwamba jamii labda itanionaje nimeacha chuo, labda nijifungie ndani au nifanyaje. Kwa mwisho wa siku kuna taaluma nyingi zinatolewa. Kama nilivyosema, mimi nilijiunga hadi kushona viatu vya Kimasai. Ni ile kwamba mtu usikae tu idle kama binti. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza kujifunza. Ujasiriamali ni mwingi na ni mapana zaidi. Sio ukasema labda Aslatu yeye anafanya kwa mama na mtoto, labda wewe kama haipo kwenye passion, lakini passion yako wewe labda ni kutengeneza kitu kingine ambacho unaona utasimama, unaweza kukifanya, kifanye. Angalia kwenye moyo wako kipi unatamani kukifanya. Ila kama binti ambaye tunasema ni binti bora, huwezi kupaswi kukaa, inatakiwa akili yako kwanza iwe changamfu muda wote, inachanganua mambo. Na tunasema kwamba mazingira unayoishi ndio yana fursa ya wewe kufanya kitu bora. Unaweza kaangalia unapoishi kuna changamoto gani, ile changamoto igeuze kuwa fursa, na wewe mwisho wa siku unaikuta unaweza kusimama, unaweza kujitegemea mwenyewe.
Okay, Aslatu, mimi nakupongeza, hongera kwa unachokifanya na nikutie moyo usiishie njiani, mapambano yaendelee, hongera.
Asante. Asante sana. Nashukuru sana. Ndiyo.
Lakini muhimu zaidi, endelea kuwa chachu kwa mabinti wanaokuzunguka kwa sababu wanakuangalia kama binti wa mfano.
Sahihi.
Asante kwa muda wako, asante kwa kuwa nasi kwenye Binti Bora.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Binti, tumemsikia dada Aslatu, yeye ameamua kuwashika mkono kina mama. Jamani, wakati wa kulalamika mabinti umeshaondoka. Hebu angalia kwenye jamii inayokuzunguka kuna changamoto gani? Badala ya kulalamika hapa hakuna maji, hapa hakuna kile, hapa hakuna hiki, wewe unatoa suluhu gani kwenye hiyo changamoto? Wataalamu wa mafanikio wanasema wazo zuri linaanzia kwenye changamoto iliyoko kwenye jamii. Ukiweza kumudu kutatua changamoto ni mwanzo mzuri wa kuelekea kwenye mafanikio kwenye maisha. Acha kulalamika, kuwa sehemu ya suluhu. Ili ni ua linalochanua. Haka hapo hapo, usigawe remote, endelea kuishikilia, sisi tunarudi. Ua linalochanua kutoka makao makuu ya Tanzania, Dodoma.
Yes, the Dome City.
Ehe, the Dome City. Binti Bora ilienda kule ikaweka kambi, tulipokelewa vizuri. Actually tulikumiss, hatukuwa na wewe.
Wow, jamani nimeona.
Najua you miss us too. Lakini all in all mambo yalienda vizuri.
Yeah.
Ya na ua tulikutana na maua mengi, lakini leo bwana, leo tumekuja na Aslatu.
Mm. Mm.
Aslatu huyu ni mdada binti mdogo ambaye yeye ana programu yake maalum inaitwa Mama Health.
Mm.
Ameianzisha kwa lengo la kusaidia kupunguza vifo vya mama na mtoto. Na alianzisha baada ya kuona mama yake alikuwa mkunga wa jadi.
Wow. Mm.
Aliona mama yake jinsi ambavyo anafanya kazi kwenye mazingira magumu.
Mm.
Anakwenda anaitwa, anagongewa usiku. Kuna mama huko anatakiwa ajifungue, akienda kule mama yule hana vifaa kwa sababu tu hakujiandaa.
Mm. Oh. Mm.
Yule mama amechanganyikiwa hata hajui afanye kitu gani.
Mm.
Kwa akienda pale unajikuta gloves hakuna, inabidi wafunge kanga kwenye mikono. Unajua sisi huko ambao tuko mjini sasa tusione moja kwa moja, lakini huko vijijini kuna mambo ni magumu.
Mm-mm. Mm. I see.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo akaona kwa nini asiwe sehemu ya mabadiliko kwenye jamii.
I see.
Kila siku watu tunasema kwenye Binti Bora, wazo zuri la jambo unalolifanya, angalia kwenye jamii yako kuna changamoto gani.
Mm. Mm. Mm.
Aslatu yeye aligundua kwamba kuna changamoto hiyo, wamama ambao wajawazito hawana elimu, hawaendi kliniki ndani ya muda.
Mm. Mm.
Unakuta mama anajivuta, ana mimba mpaka miezi 5.
Mm. Mm.
Anasubiri mpaka ionekane. Unajua kuna hizo story ya za mambo ya uzazi na nini, na mtu anaona kuzaa nyumbani ndio mwanamke anaonekana ana nguvu, anapata sifa, anaona yani huyu ni imara, alijifungua nyumbani.
Mhm. Ana nguvu ila sivyo. Sivyo. Mm.
Kumbe sio kweli.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kwa hiyo akaona kwa nini asianzishe hiyo Mama Health Program, akaja nayo na anafanya vizuri kwa Dodoma na mikoa tofauti tofauti.
Mm. Mm. Mimi umeongea yote, mimi nipende tu kumpongeza ua letu linalochanua. Hongera sana kwa kazi nzuri unayofanya, tunaiona, tunaithamini, Tanzania inakuona na leo watu wengi zaidi wamekuona. Pia nipende kupongeza mabinti wengi wengine ambao wanafanya kazi kama ya dada nani anaitwa Aslat, na pia wanaofanya kazi za umidwife.
Aslatu.
Tunajua sio kazi rahisi kuwa mkunga, sio kazi rahisi, ni kazi ngumu, inahitaji uvumilivu, inahitaji kujitolea kwingi. Kwa hiyo niwapongeze tu wote. Binti Bora inawathamini and we recognize you guys. Hongera sana. Bila kupoteza wakati tuelekee kwenye sehemu yetu ya mwisho ambayo ni chukuchuku.
Chuku chuku, our favorite part.
Yep.
Na kama kawaida tunaleta maujanja. Unajua kwenye Binti Bora bwana ndo sehemu pekee ambayo ukija binti unakutana na maujanja. Na leo tunakuletea namna sahihi ya kumtambua mtu kutokana na cheo chake.
Hapo nyonyo.
Hapo tena sisi mabinti. Ushaambiwa kwamba huyu ni Dr. Zuena Abdalla, huyu ni Dr. sijui na nani, kutokana pengine inaweza kuwa dokta kutokana na taaluma yake au dokta kutokana na ngazi ya elimu ambayo amefikia, au huyu ni mheshimiwa DC sijui wapi wapi.
Yes. Ya elimu aliyofikia.
Wewe sasa siku ya pili mtumie message sis.
Sis. Amekwambia umwite sis. Eh? Hebu twende kwenye chukuchuku tukaone afu turudi.
Unapofanya utambulisho, mtambulishe yule mdogo kwa mkubwa, na udogo unaweza ukawa kiumri, kicheo na kadhalika. Kwa mfano, tunaye Bi Mosha ambaye ni mkurugenzi kwenye kampuni na tunaye Bwana Mkude ambaye yeye ni afisa, hayuko katika ngazi moja na mkurugenzi. Unapofanya utambulisho, ongea kwanza na Bi Mosha. Kwa mfano, Bi Mosha, naomba nimtambulishe kwako Bwana Mkude, afisa wetu wa idara fulani. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umeheshimu cheo cha yule mkubwa, lakini pia umemtambua yule mdogo. Jambo la pili la kuzingatia ni titles ama vyeo. Kama mtu ni dokta, mwite dokta. Kama mtu ni profesa, mwite profesa na kadhalika. Isipokuwa tu kama unatambulisha familia, basi uko huru tu kusema huyu ni mke wangu Jennifer ama huyu ni mume wangu Abubakari. Asante na kwa heri.
Haya, tumejionea kwenye chukuchuku ndo haya haya kama aliongea dada lao kwamba mtu title yake inaanza na dokta, title yake amekwambia Mrs.
Mm.
Sizia fulani Ali, wewe unataka kusema dada.
Mm. Mm.
Usimuite mtu ulivyotambulisha yule mtu mara ya kwanza, au yeye alivyojitambulisha labda dokta, mheshimiwa, sijui nani, endelea nayo ile ile unless akwambie a haina haja kuniita dokta bwana, niite tu yes, niite tu Chris, Christopher, usiniite dokta, toa hiyo dokta.
Ehe, ya kuniita dokta, kwa jina langu. Eh. Mm.
Basi muite kwa jina lake, lakini kama hajasema, hebu endeleza na ile title yake ambayo mtu amekupa bwana, au sio?
Yes, na unajua kwa nini tunasisitiza kuendeleza na title yake?
Mm?
Kwa sababu unakuwa kuna mpaka unauweka. Unajua ukimwita mtu sis, si unamwita dear, unaandika dear sister.
Mm. Mm.
Yaani ile hata kama ndio unataka unakuwa kama kuna mpaka fulani unaukata, yani unataka awe dada yako, awe mtu ambaye utaongea naye informal.
Mhm. Mhm. Chochote.
Yes, wakati haitaki kuwa hivyo kwa sababu mwisho wa siku ukiweka ule mpaka kuna hali fulani ya heshima inakuwepo, mahusiano yenu yanakuwa very professional.
Mm. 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 Mhm.
Unajua kuna siku tuliongea hapa, kuna tofauti ya watu unaowafahamu na watu ambao unaojuana nao.
Na watu unaojua, ehe.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza kaa unafahamiana naye lakini haujuani naye sana.
Mm.
Sawa, unamfahamu, haitoshi kukufanya wewe utengeneze naye urafiki mpaka ufikie kwenye udada au uanze kumpa na stori za udaku.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini ukimuita kwa cheo chake, hata maongezi yenu yatakuwa very serious, very professional, na yeye atakuchukulia professional.
Yeah, atakuwa professional. Mm.
Hata akiona message yako ataipa kipaumbele kwa sababu anajua wewe umekuja kwa issue serious.
Mhm. Mm.
Lakini ukishaweka sisi, anajua okay, tamsoma baadaye.
Mm. Na hii hata kwa wadada ndio maana tumeileta pia kwenye Binti Bora. Unapomwaddress kama ni mwalimu wako, ni bosi wako, ukamwekea ile title yake boss, ukamwekea dokta, inakuwa hata ni ngumu yeye kuja kuongea na wewe vitu vingine ambavyo viko nje ya kazi. Lakini ukishaanza kuinormalize hapo, shoga yangu, ndo ushaharibu, ndo ushafungua mlango hapo, eh?
Unakuwa usharahisisha.
Au sio?
Tunalalamika, oh, sisi tunafanyaje, lakini yote kwa yote wakati mwingine tunatengeneza mazingira sisi wenyewe.
Mhm. Wenyewe.
Mtambue mtu kwa namna ambavyo alijitambulisha mara ya kwanza.
Yep.
Muhimu sana kwa sababu unatengeneza mpaka na kuna vitu vingi sana unapunguza na mahusiano yenu yanakuwa very professional jamani.
Mm.
Sio kila mtu lazima mzoeane sana, yani mkizoeana sana na mkajuana kuna vitu unapunguza pale na kuna fursa unaweza ukazipunguza kwa sababu tu umeleta kujuana sana.
Kabisa. Yeah. Yep.
Yes. Sisi tunakupenda na kikubwa tunasema tunashukuru sana kwa kuchagua TBC2 ya kijanja zaidi. Nikukumbushe tu kwamba unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii at TBC2 online, Instagram, Twitter, Facebook. Pita pale, acha komenti yako, sema kitu kuhusu Binti Bora pamoja na vipindi vingine. Lakini usisahau peji zetu binafsi at Sizia Puya.
At BLU Pisikali ya TBC2, au sio bwana?
Yes.
Tunakushukuru kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tukutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa TBC. Tuna vipindi vingi vizuri, usiache kuvitazama. Lakini tunakwambia Binti Bora, komaa mpaka kieleweke.
Koma mpaka kieleweke.
Binti Bora, komaa mpaka kieleweke.
Koma mpaka kieleweke.
Mpaka wakati mwingine, bye.
Bye.